Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninaomba nianze na kukusomea kitabu kile cha Petro wa pili sura ya kwanza, nitaanzia mstari ule wa 20. Naomba nisome kama ifuatavyo, au nisome kwa msaada wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu alinena yaliyotoka kwa Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unabii hautolewi kama mwanadamu anavyopenda, na pia hautafsiriwi kibinadamu, bali unatafsiriwa kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kuna unabii ambao niliutoa tarehe 27 ya mwezi wa 7 au tarehe 1 ya mwezi wa 8, mpaka ninavyoongea leo hii ni takriban kama miezi 4 imeshapita, ambao unaitwa Laana Juu ya Nchi. Nikasema pale vitu vingi, nikasema kuhusu habari ya mawizara, lakini ninavyoongea sasa hivi hapa, juzi nikawa napita kwenye mtandao nikawa naangalia kile ambacho Mungu alinisemesha kuhusu habari ya wamchao kuanza kuchafuka. Wamchao, watu wanaomcha Mungu kuanza kupata machafuko. Kabla sijaongea au kabla sijazungumza kuhusu habari ya maandiko na habari ya kile ambacho naona kinaendelea kwenye mtandao wa kijamii kuhusu huyu mwimbaji, hebu kwanza uangalie kile ambacho nimezungumza, alafu nitarudi hapa niongee kidogo. Karibu.
Bwana akanionyesha siku ya leo. Leo ni tarehe ya 31, mwezi ni huu wa 7, mwaka ni 2024. Bwana akanionyesha roho ya laana inatembea juu ya nchi. Tena kabisa, nasema tena, kabla mambo haya hayajafanyika, nasema tena, nimeona roho ya laana, nikaona kijana wa kiume mrefu, alafu anapita anamwaga spiriti. Ukiona mwanaume anatembea, ujue ile ni roho spirit. Bwana akanionyesha kabisa ile roho, nikaona ikahama ile roho, nikaona ikaenda katika mlima mmoja wa mawe mrefu, umeenda juu. Kwanza kabla ile roho haijapanda kule juu, ikaanzia chini, nikaona ikaanza kumwaga kinyesi cha ng'ombe, pa, pa, inamwagia watu. Lakini bahati nzuri nikawa nimeyaona baadhi ya watu wakashtuka, wakaanza kukaa mbali, kile kinyesi kikawa hakiwapati. Nikaona kabisa ile roho ikapanda juu ya ule mlima, ikaenda kumwagia kule juu, inamwaga, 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 inamwaga kinyesi cha wanyama, cha ng'ombe, inamwaga ili watu wanuke ng'ombe, watu wanuke kinyesi, inamwaga kwenye nchi, inamwaga, inamwaga. Roho ya laana imetumwa kuja kuharibu, na anasema kabisa ile roho ni Mungu ameruhusu ipige hii nchi, kwa sababu kuna watu hawamuelewi, lakini Bwana atawalinda watakatifu wake. Maana Bwana haangamizi waovu na wenye haki hata mara moja. Nikaona ile roho. Tafsiri ya mlima ni nini? Wamchao. Tafsiri ya mlima ni nini? Ni utawala. Tafsiri ya mlima ni ibada. Chagua mwenyewe hapo. Lakini tafsiri ya mlima ni wamchao, watu wanaomcha Mungu. Tafsiri ya mlima ni ibada. Ya mlima ni utawala. Upi unaomwaga uchafu? Zitaamka dini hapa. Zitaamka dini hapa kuanza kuwachafua watakatifu. Zitaamka. Ndio, wataamka watu waanze kuwachafua watakatifu, wataamka, wataamka. Nasema mapema, roho ya laana inamwaga uchafu, watu wanachafuka. Lakini watu wa Mungu, nikaona Bwana akawasogeza, Bwana akawavuta mahali hivi, kwa hiyo ule uchafu ukawa hauwakuti. Nikaona hiyo roho ya laana imepita, inamwaga uchafu, lakini Bwana akawasogeza watu wake, watu wa chini hawa, raia wa chini hawa, wanyonge wanyonge hawa, Bwana akawasogeza bila kuangalia dini zao, bila kuangalia madhehebu yao na imani yao. Bwana akawasogeza wasichafuke, alafu ikashuka. Kwa watu wakiangalia pale wanaona uchafu. Sikiliza.
Kwa hiyo mhitimu wa kwanza ambaye ninamkaribisha ili aweze kutoa ushuhuda wake,
So the first graduate I want to welcome to give his testimony.
Nimkaribishe Beatrice.
Let me invite Beatrice.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii.
I thank God of this altar.
Ninashukuru Mungu kwa sababu leo natoa ushuhuda huu na mama yangu ninaamini ameshafika. Kanisa, ninaomba mnisikilize kwa makini sana. Watu wengi wanatafuta msaada, wanaacha kumtafuta Yesu. Baba yangu alifariki akiwa mdogo sana, tukiwa wadogo sana, sisi tulizaliwa watatu. Dada yetu wa kwanza alifariki. Mimi na dada yangu anaitwa Martha Mwaipaja, watu wote mnamfahamu. Sisi tumelelewa na mama peke yake. Mama yangu alikuwa ni mjane ambaye alikuwa anakataliwa na kila mtu. Kila alipokwenda alikuwa anakataliwa. Wakati nakuwa nilimuona mama yangu akiwa kichaa. Hayo ndio maisha ya mama yangu. Ninaota, mimi nilikuwa naota kila siku natapika uchafu usioisha. Natapika mavitu machafu isivyo kawaida. Bado vifungo viliendelea kuwa vingi kwangu. Vifungo viliendelea kuwa vingi kwa mama yangu. Vifungo vimeendelea kuwa vingi hata kwa dada yangu. Watu wanafungwa nyinyi. Watu wanafungwa. Mimi dada yangu mnayemjua Martha Mwaipaja ana uwezo kabisa wa kusaidia watu wengine, lakini sio mama yake. Na ndio mama ambaye ametulea sisi katika hali ambayo alipambana sana tukiwa wadogo. Hata kama dada yangu ataiangalia hii. Dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye, sio yeye. Dada yangu anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa. Nataka kukuambia kwamba mimi kama mimi ningechelewa kumjua huyu baba, hata mimi hiyo roho ilikuwa inapandikizwa. Kuna wakati nilikuwa sitaki hata kumpigia simu mama yangu, nilikuwa siwezi kumpigia simu mama. Pamoja ametulea bila ndugu yoyote. Mnamuona dada yangu ametambulisha hata watu baki kwamba ni ndugu zake, lakini sio mimi wala mama yake. Unafikiri ni akili ya kawaida hiyo? Kuna mtoto anaitwa John amekuja kwenye maisha ya dada yangu. Leo anamtangaza kuwa ni mtoto wangu, lakini ukweli hatuna undugu naye na hatumfahamu ametoka wapi. Ninaomba nirudi kwenye kile ambacho nilitaka kushuhudia.
Nisaidie mwanangu alikoingilia huko, naomba mnisaidie jamani, mimi nimeshindwa, watumishi wa Mungu. Riko raba pigia simu wakisema wewe mama sio mimi sio mama yangu.
Mhm.
Nikasema mwanangu unaingiliwa na nini? Akasema yeye wanasema, na yule mtoto yuko pembeni.
Mhm.
Nikasema mwanangu, wewe sio mtoto niliyekuzalia hospitali, labda wamenibadilishia. Wewe nilikuzalia nyumbani, na mkunga wa kwanza ni mama yangu, na mama anaitwa Mama Pascal.
Ndio huyo wa Kizuiani.
Ndio huyo wa Kizuiani, anatumika katika kanisa moja la TAG pale.
Mhm. Mhm.
Ehe, na mme wake wananijua vizuri tangu usichana wangu, na ndiye aliyekuwa karibu na mimi akinifundisha mambo mbalimbali ya umama.
Mm. Mhm.
Sasa ndio nashangaa wanasema eti mimi sio mama yake, wakati mimi mwanangu Martha ni mtoto wangu kabisa, nimemzaa mwenyewe.
Mhm. Unamwambia nini Martha?
Martha mwanangu, Martha mwanangu, Martha mwanangu, wewe ni mwanangu Martha. Leo unakubali kwamba watu wanakuambia mimi sio mama yako mwanangu. Nimekuwa na wewe miaka yote, nafukuzwa kule nyumbani, tuko wote. Mwanangu anakusingizia makesi makubwa, tuko wote. Mwanangu umepona kwenye mbotola, mimi nilikuwa nakuombea. Mwanangu una kitu kikubwa wanakipenda watu, wanapenda adui, adui wana Kipenda, ndio maana unataka kunikataa mimi mama yako mwanangu. Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Unamkubali huyo aliyekuja juzi, aliyekuwa mfanyakazi wako mwanangu. Mwanangu, mimi ni mama yako mwanangu. Mama Pascal unamjua mwanangu. Ndio mama ambaye nilikwambia wewe alikupokea wakati ninakuzaa wewe mwanangu. Leo unasema wewe mimi sio mama yako. Wewe unamkubali mtu anayesema mimi sio mama yako mwanangu. Mwanangu, mwanangu. Kimekupata nini?
Unaweza ukaona hapo kitu ambacho huyu dada amezungumza ambaye anaitwa Beatrice Mwaipaja, kwa jinsi alivyoeleza mwenyewe, anaongea kuhusu habari ya dada yake. Dada yake yuko tayari kuwasaidia watu wengine, kuwaponya watu wengine, lakini sio mama yake, kwa sababu amepita katika shida na dhiki, lakini hasaidii mama yake, hakumbuki wametoka wapi. Na neno hili ukiliangalia, neno ambalo ni baya, neno ambalo ni najisi, lakini wakati ule yule mchungaji akimkaribisha ilikuwa atoe ushuhuda wake mwenyewe, lakini akamuingiza hapo dada yake. Ndio kile ambacho nikasema wamchao kuchafuka au kuchafuliwa. That's why wanasema kabisa, ukiona nimetoa unabii unakuhusu wewe mcha Mungu, omba ili hata wakati unapotokea usikuguse au Mungu aweze kupitisha pembeni. Ndio unapoomba kama ni nia ovu ya ibilisi na Mungu akawa amekuonyesha, alafu ukaomba, wakati wa hiyo nia ovu kufanyika, inaweza isifanye kazi, lakini kama hujaomba huwa inatokea. Sasa naomba nizungumze kitu kimoja. Jambo la kwanza, huyu dada amesema alikuwa akiota akitapika, akiota akitapika. Ukija ukitafsiri maana ya matapishi, matapishi ni maneno ya unajisi, na kabisa Biblia imesema unajisi ni nini. Na kusomea kitabu kile cha Marko 7, nitaanzia mstari ule wa 20, alafu nitaishia tu mstari ule wa 22. Naomba tu nisikilize tafsiri ya kutapika, alafu ndio uone kitu ambacho huyu dada amefanya, na hata huyo mchungaji wa kanisa hilo au kanisa hilo likikaa vibaya, pia huyu dada anaweza akaleta machafuko au uchafuzi, kwa sababu ni roho iliyoko ndani yake. Hebu tu msikilize ili andiko linasema, akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Mstari wa 21, kwa maana ndani ya mioyo ya watu kutoka mawazo mabaya. Anasema hapa uasherati, anasema uwizi, anasema uuaji, anasema uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Sasa katika ulimwengu wa roho, yeye akaota anatapika. Maana yake ni nini? Amewekewa kinywa cha kunajisi. Akipata dakika 5 anaweza akafanya machafuko. Akipata dakika 20 anaweza akanajisi kanisa au akamnajisi mtu. Hiyo ameota mwenyewe. Tafsiri ya kutapika, kutapika ni unajisi. Unajisi maana yake ni machafuko. Ni hila au kijicho au uasherati au matukano au kashfa au kejeli au uharibifu. Ndio kile ambacho hapa kimetokea. Kwa hiyo hata hili kanisa ambalo mmempokea udada mnamlea, anzeni kushughulika na roho ya unajisi iliyoko ndani yake. Anzeni kushughulika na roho ya unajisi iliyoko ndani yake. Mkikaa vibaya, na nyinyi pia atakwenda kuleta huu unajisi. Kwa nini nazungumza? Kwa nini nimeongea haya? Kwa sababu ameota ile ndoto, na niko hapa kuweza kuwasaidieni muweze kumsaidia udada aweze kutembea vizuri. Jambo lingine la pili, amezungumza kuhusu habari ya mama yake kwamba yule dada yule mwimbaji yuko tayari kusaidia watu wengine, lakini si mama yake. Hata Yesu kuna wakati alimuita akamwambia Yesu, ndugu zako wako nje, mama yako na ndugu zako wako nje wanakuita. Akamwambia hivi, ndugu zangu, mama yangu ni hawa wanaosikia maneno ya Mungu na kuyatii. Kwa hiyo katika kumsaidia mtu yoyote, baba, mama, kaka, shangazi, mjomba, mtoto wako, mchungaji wako, mtu aina yoyote, kuna principle, kuna kanuni za kusaidia. Naomba msikilize hapa, maana sio kila mtu anakusaidia. Haijalishi ni mama yako, baba yako, ndugu yako, mtoto wako, haijalishi. Kuna principle za kusaidia, na kabisa Paulo amezungumza hapa kwenye kitabu kile cha Warumi 15, nitakusomea mstari ule wa 26. Nasema, maana imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya kutoa mchango kwa ajili ya watakatifu walio masikini huko Yerusalemu. Umeona eh? Paulo anawaambia watu wa Makedonia na watu wa Akaya watembeze michango ili kwa ajili ya masikini walio watakatifu walioko Yerusalemu. Kwamba Yerusalemu kuna watu masikini, lakini pia kuna masikini walio watakatifu. Kwa hiyo fanyeni mchango mkawasaidia hao masikini walio watakatifu. Specific, watu maalumu, masikini maalumu, sio masikini watu wa kusaidia. Kwa mfano, mama yako ni mwizi, mama yako ni mwizi, ukimpa chakula akishiba ataendelea kuwa mwizi. Labda baba yako ni mlevi, ukimpa pesa hizo pesa atachukua ataenda kula pombe. Kwa hiyo usimpe pesa, mpe chakula. Mwingine kabisa yeye ni mwasherati, ukimsaidia akapata nguvu, badala ya amtukuze Mungu atakwenda fanye uasherati. That's why pia Mungu mwenyewe hasaidii kila mtu. Mungu anawasaidia walio watakatifu. Kwa hiyo issue hapa sio mama. Kama ni mama aliye mtakatifu anakidhi vigezo vya kusaidiwa. Kama ni mama asiye mtakatifu hakidhi vigezo vya kusaidiwa, anabaki kuwa mama na aheshimiwe. Nasema waheshimuni baba yako na mama yako mpate miaka mingi na heri duniani. Unamheshimu kama alivyo. Mama yako ni mwizi, mheshimu na uwizi wake, atajua mwenyewe. Mama yako ni mwasherati au ni mzinzi au ni jambazi au ni kibaka au ni mtu wa matukano, unamheshimu kama alivyo. Lakini ukija ishu ya kusaidiana, mama kwanza awe mtakatifu, awe na moyo mtakatifu, awe na moyo wa kimungu. Kwa hiyo kama yule mama au huyu mama ambaye amezungumza hapa, kama ndani yake Martha anamuona ana moyo wa utakatifu, ana haki ya kumsaidia, na asipomsaidia Bwana atampiga. Bwana hawezi kumwacha salama, atamtandika. Lakini kama huyu Martha akimwangalia mama yake haoni utakatifu wa Mungu ndani yake, akimwangalia labda akimsaidia ndio atakuwa amemsaidia kufanya uovu, basi hana sifa za kusaidiwa. Maana sio kila masikini na kusaidia. Sio mimi naongea, Biblia hii, Biblia yako hii ndivyo inavyozungumza. Masikini walio watakatifu ndio wachangiwe. Sasa watu ambao hawana macho ya rohoni, mtakurupuka muanze kumsema mtu vibaya. Pimeni kwanza, na yeye mhusika mwenyewe atoke azungumze. Tunauchafua mwili wa Kristo. Kama huyu mtu anasaidia huyu na yule na yule na yule, anarezi vijana, tusimchafue mtu kwa sababu ya kosa moja. Mtu amefanya 90 mazuri, amekosea moja, tusifute ya 90 kwa kosa moja. Na huu ndio upumbavu na ujinga wa Afrika. Mtu amefanyiwa mazuri 90, amekosea tu moja. Maana pia mwanadamu ni mtu, ana sifa ya kukosea. Amekosea tu moja, nampa hukumu kubwa kweli. Kwa hiyo yako ya hivyo. Kwa hiyo siko hapa kwa ajili ya kumtetea mtu yote. Kitu ambacho nataka niweke usahihi wa kimaandiko. Maana nimeona dada yule anaongea kwa uchungu, alafu watu wanapokea kwa emotion. Na kumbuka roho ya mtu inafungwa kwa kupitia emotion bila kuzingatia Bible inavyozungumza. Huyu kaambiwa atoe ushuhuda wake, anamzungumzia dada yake pale. Anaingiaje pale sasa? Anaingiaje? Yaani yeye anatakiwa atoe ushuhuda wake mwenyewe, Mungu amemtoa wapi mpaka mahali alipo. Dada pale anaingiaje? Ndio uone kile ambacho Mungu alimuonyesha mwenyewe kwamba anatapika, anatapika, ni mnajisi, yani ana kinywa cha unajisi, ndani yake amejaa unajisi. Kwa hiyo akipata dakika mbili tu, akiongea na mtu dakika mbili tu, ni unajisi unafanyaje? Unamwagika. Sasa hiyo roho ni ya kuondoa, ni ya kushughulikia kwanza. Hiyo roho unaishughulikiaje? Kwa maandiko, sio kwa hisia, sio kwa emotion kwamba dada amenifanyia hivi, unajua huyu hamsaidii mama. Usahihi wa maandiko wa neno la Mungu ndani ya mtu.
unasemaje? Ishu sio kulia, ishu sio kumwaga machozi. Usahihi wa maandiko unasemaje kwa mtu? Maana sisi wa Kristo tunafuata hapa, hii ndo katiba yetu. Wale ambao mmesajili makanisa kule Wizara ya Mambo ya Ndani au huduma, mnajua msemaji wa mwisho ni Biblia. Ndiyo tumeandaa katiba zetu, lakini tumededicate kwamba maamuzi ya mwisho yapo kwenye Biblia. Biblia ndio mwamuzi wa mwisho wa maisha ya Mkristo. Kujifunza kwa Mkristo sio kwa mtu, kwenye maandiko yanavyozungumza. That's why hata pia unabii ambao mimi huwa nautoa lazima nitaupitisha katika Biblia hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tusichafuane. Msichafue. Mambo hayo ni familia, mngekaa tu familia huko mkayamaliza wenyewe. Na kumsaidia mtu kumsaidia mtu ni hiari yake. Mtu alazimishwi kabisa, alazimishwi. Mama kusaidia mwanae kwake ni lazima. Mtoto kusaidia mama yake sio lazima. Okay. Wazazi kumsaidia mtoto ni wajibu wao, ni wajibu, ni lazima. Mtoto kusaidia wazazi ni hiari, sio lazima, ni hiari. Kumsaidia mtu yoyote ni hiari, sio lazima, sio lazima. Msihukumu mtu kwa sababu eti hakumsaidia mtu, sio lazima. Ni mtu aguswe, maana kutoa ni moyo, kutoa ni moyo. Sasa msichafuane hivyo, alafu nyinyi wote ni watumishi wa Mungu, mnamwimbia Mungu vizuri, watu wanaokoka, watu wanaguswa, alafu tena mnachafuana. Haijakaa vizuri. Lakini ndo yale unabii unatimia kwamba wamchao wataanza kuchafuliwa, wataanza kupata unajisi. Kwa hiyo mimi nawasihi ndugu zangu, msipende kuchafuana, si vizuri, si vizuri. Wako pia watumishi wengine wa Mungu ambao pia wanachafuana huko kwenye mtandao, mnaharibu huu mwili wa Kristo. Hakuna mtu ambaye akosei duniani. Tuache ujinga. Kweli, kweli. Tuache kabisa ya mambo. Hakuna mtu ambaye duniani akosei. Hakuna mtu ambaye akosei. Ndio maana kuna tofauti kati ya dhambi na makosa. Mtu anayekosea maana yake hajui kama hili ni zuri au ni baya, hajui. Dhambi ni uasi. Mtu anajua fika jambo hili ni baya na anafanya. Kwa kuna dhambi na makosa. Bwana asifiwe sana. Hata mimi leo hii kuna programu nimeanzisha ya kuwasaidia watu. Saidi kila mtu. Kuna programu ambayo Disemba hii naanzisha kwa ajili ya kupeleka chakula kuwasaidia masikini walio watakatifu ambao hawana chakula. Hawana chakula. Kwa hiyo nitakuwa nanunua mchele, sukari, mafuta, sabuni, nitakuwa napeleka kusaidia masikini walio watakatifu. Nitakuwa napeleka huko, lakini sio masikini wote walio watakatifu. Masikini wako wengi, ila naangalia walio watakatifu, niwatie nguvu ili wafanye kazi ya Mungu vizuri. Niwape chakula washibe ili wamtukuze Mungu. Niwape mavazi wavae wapendeze ili wamtukuze Mungu. Niwape sabuni waoshe vyombo, wafue nguo wamtukuze Mungu. Niwape sukari wanywe chai wajisikie vizuri wamtukuze Mungu. Sio masikini waovu niwape chakula washibe wakafanye uovu. Sio masikini mwizi nimpe chakula ashibe aende akaibe. Nimpe chakula jambazi ale ashibe akafanya ujambazi. Nimpe chakula mpinga Kristo ale ashibe aanze kumpinga Kristo. Yule aliye mtakatifu aliyeshiba ndani yake Roho Mtakatifu, nimsaidie huyo mtu ainuke amtukuze Mungu. Imeanza hiyo programu. Kwa hiyo hata na wewe pia ambaye labda umeguswa na programu hii au unahitaji kuungana na mimi katika kuwainua masikini walio watakatifu, basi wasiliana na mimi vizuri, uachilie mchango wako hapo wa fedha, alafu tunapowasaidia hawa watu ndio Mungu atatumia zaidi. Leo hii tunaongea hapa, kuna vitu hatuwezi kuviondoa katika nchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Watakatifu masikini. Watakatifu masikini hawana chakula, hawana. Mtu leo anafikiria hapa ale nini? Unaambia leo hii aende kanisani ahubiri. Sasa anahubiri nini? Unaambia aende sijui Songwe huko.
Aende Rufiji akahubiri injili kule, anaendaje wakati ana njaa? Anaendaje? Hawezi kwenda. Unaambia mtu awe muombaji lakini ana njaa, watoto wake wana njaa pale nyumbani, au wajukuu wana njaa pale nyumbani, anaendaje? Hawezi kwenda. Tumpe chakula ale ashibe, alafu tuone kama haendi, ataenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu abariki sana. Lakini wale ambao pia mmejiunganisha na madhabahu hii ya huduma ya Kristo katika utoaji wa zaka zenu, ndio kazi hizi, zaka zenu hizo ambazo huwa mnazitoa hapa kwetu, ndio kazi hizi tunafanya. Tunatoa sehemu nyingine na kwenda kuwasaidia watu wengine. Sio kwamba eti na mimi ndo ninacho, sina. Mimi hata mahali pa ubavu hivi sina, lakini nafanya kile ambacho Mungu amenituma nifanye. Bwana asifiwe sana. Mimi hata gari sina, hata gari tu, gari sina, lakini nafanya agizo ambalo Mungu amenipa, kile ambacho Bwana amenijalia na kikata kidogo, kingine napelekea watu wengine. Na zaka ambazo mnaachilia ndio kazi hizi ambazo tunafanya kuinua watu. Pesa, mali ni vitu vya mpito tu, vya mpito tu. Tuwainue watu wengine waweze kubarikiwa, waweze kuinuka, ili Mungu azidi kutubariki. Kwa hiyo namba zetu zinapita hapa. Wewe ambaye kabisa umejiungamanisha na madhabahu hii, achilia zaka yako hapa, ifanye kazi ya Mungu, achilia mchango wako mahali hapa. Kama kabisa unahitaji au umeguswa kufadhili hii program, basi pia utanipigia simu kwa namba ambayo inapita hapa chini. Utapiga simu vizuri, alafu utaniambia unahitaji kufadhili hii program kwa jinsi gani. Then baada ya hapo nitakwambia ufanye nini. Basi Bwana abariki sana, muwe na siku njema. Amen.